Kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Aidha ni kukumbusha kwamba hii leo ni ile siku ya mistari ya wasanii. Hii leo tutakuwa tukiwaangazia waandishi wawili wakiwemo Profesa Kithaka wa Mberia na pia mtazamaji nitakuwa naye mwandishi Irungu Mwangi ambaye ametuandikia na kuchapisha diwani yake ya kwanza ya Kito cha Thamani. Tutakuwa tukiangazia baadhi ya mashairi ambayo yanapatikana katika diwani hii ya Irungu Mwangi ambayo yanaangazia kauli mbiu mbalimbali na pia maudhui mbalimbali ambayo yanaathiri jamii. Pia hapo baadaye nitakuwa naye Profesa Kithaka wa Mberia atupashe zaidi kuhusiana na kitabu chake au tamthilia yake ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari ya Kifo Kisimani. Tuanze kwa kupata taarifa aidha mtazamaji, kwa saa 1 ijayo tunaanza na taarifa hii ya familia moja kutoka kaunti ya Murang'a. Mtazamaji, inalilia haki. Hii ni baada ya miaka 12 anayedaiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Saba Saba mjini humo, na kama mwanahabari wetu Quinto Wafula anavyotuarifu, OCPD wa Imenti Kaskazini amekanusha madai ya kuwa mwathiriwa alipigwa risasi. Tazama taarifa hiyo, ni kutoka kaunti ya Meru na sio Murang'a.
Huku vilio na hasara ya maandamano vikiendelea kuteka anga nchini, familia ya Joy Makena, msichana mwenye umri wa miaka 12, inaendelea kulilia haki kamili kwa mwana wao baada ya kuumizwa katika maandamano ya Saba Saba mapema mwezi huu mjini Meru.
Fika hapo stage ya Sunband karibu na Dr. Plaza. Hapo ndipo sasa walipatana na watu wakiwa wanakimbizana, wakiwa wanakimbizwa na polisi, na polisi wakashoot. Sasa nikaambiwa hapo ndipo walipatiwa hiyo hasari.
Kulingana na mamake Joy, Josephine Karegi, baada ya mwanawe kufikishwa hospitalini, ripoti za uchunguzi wa kimatibabu zilidhihirisha kuwa alikuwa amepigwa risasi, hivyo akafanyiwa upasuaji na sehemu za risasi hiyo zikaondolewa.
Akaisoma kukiwa Friday, akaona kuko na bullet ndani kwa hapa kwa mabega na hapa kwa mbavu. Sasa akasema mtoto ataenda theater kesho yake Saturday. Akapeleka mtoto theater, akaenda akamtoa.
OCPD wa Imenti Kaskazini Ambrose Chalo hata hivyo amekanusha madai ya kuwa kinda huyo alipigwa risasi, akiahidi kuwa uchunguzi umeanzishwa kujua chanzo cha majeraha hayo.
Sisi tunajua maneno ya silaha na risasi, hiyo si risasi halisi, live round. Hiyo uwezekano wake ni tear gas fragments ama rubber bullets.
Mwanaharakati Mercy Chidi amelaani vikali tukio hilo akiwashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kukosa kuwajibikia makovu wanayosababisha, akitaka haki ya haraka na kweli kwa mwathiriwa.
Joy's suffering is a reminder of the dangerous normalization of violence against children and the culture of impunity that follows. So we stand here and say that we will walk the journey with Joy within our ability, what we can do, and to ensure that she can access justice.
Quinto Wafula, TV47.